Kuna mtu amekuudhi, kuna mtu amekufanyia madhara, kuna mtu ambaye anaweza kuwa amechangia uchungu wa maisha yako. Karibu katika video hii ya leo, asubuhi ya leo. Nataka kukufundisha vile unaweza kutumia mbegu za algeta na bitakola kuweza kutatua matatizo kama hayo. Kuna watu wameniuliza niweze kufundisha vile unaweza kuadhibu maadui ukitumia mbegu za algeta ama ukitumia pilipili ya algeta. Sasa jambo la kwanza utahitaji kuchukua mbegu 7 kutoka kwa algeta. Utachukua mbegu 7, alafu jambo la pili ni bitakola. Utachukua bitakola. Alafu utatoka nje ya nyumba, utatoa viatu kwa miguu. Simama chini ya jua, angalia, weka exposure, iweke namna hii kwa mkono mbele ya jua, alafu uombe Mungu rehema kwamba Mungu ndiye anajua yale mambo ambao umeudhika nayo. Unamwaga moyo wako mbele za Mungu. Ukimaliza, ita majina ya huyo jamaa, ule mtu ambaye amekutatiza, ita majina yake mara tatu. Ukishaita mara tatu, sema vile unataka itendeke kwa mtu huyo, vile unavyotaka. Chukua mchanga, shika kwa mkono, sema. Ukimaliza, tupa mchanga juu, wachana nayo. Alafu hii mbegu fungua, bambua mbegu ya bitakola, weka kwa kinywa pamoja na zile mbegu 7. Tafuna. Ukimaliza kutafuna, fanya nini? Ukishamaliza kutafuna, tema nje mara tatu, ukifuatisha yule mtu ambaye amekuletea matatizo, umeumia kwa moyo. Sasa sema vile unavyotaka, tema nje mara tatu ukitumia majina yake. Ukishamaliza, rudi kwa nyumba, utakuwa umemalizana na hiyo kazi. Maadui zako watahangaika, wale waliokuletea matatizo hayo. Aliyekutesa akakuumiza ukapitia hiyo shida, basi atapata madhara yale ambayo utakuwa umeweka, mpaka vile atakuja aombe msamaha, atakuja atubu na aseme ukweli. Kuna mtu unataka aseme ukweli, ameficha jambo. Tumia hii mbinu na tumia hii njia, utaona akija na kuungama na kusema ukweli. Kwa wale mnaofanya biashara na mnataka mauzo, anga yenu ikubalike, nitakufundisha namna ya kuomba na hii. Chukua mbegu 7 za algeta, weka kwa kinywa chako. Chukua bitakola, fungua, weka kwa kinywa chako. Tafuna mpaka ichanganyike kabisa, alafu umeze. Ukishameza, anza kuomba maombi ya baraka ya kazi, ya biashara yako. Uombee kile kitu ambacho unaenda kufanya, useme vile unavyotaka. Ukishamaliza kusema, chukua asali ya aina hii, ramba mara tatu. Asali ya aina hii ndio utatumia. Utaweka kidole hiki cha katikati, utaweka hivi, utaramba mara moja, tena mara mbili. Ni nzuri. Tena mara tatu. Ramba asali na kidole cha katikati kwa mkono wa kulia mara tatu, ukifuatisha kwa ile mbegu zenye umechafuna ukameza, pamoja na algeta pepe 7 na bitakola 1. Ukishamaliza rambe, sema vile unavyotaka, maneno mazuri yaje kwako. Omba mbele za Mungu matamanio ya moyo wako. Ukimaliza maombi, chukua asali ya aina hii vijiko 3, weka kwa maji ya kuoga, oga nayo, nenda kwa biashara. Siku itakuwa ya faida, wiki itakuwa ya faida, mwezi utakuwa faida. Nimekusaidia. Si Mungu akubariki. Utaona vile wiki hiyo itakuwa na mauzo. Bye bye.